Corona imeathiri kazi yangu.
Imetupata kwa hali nyingine mbaya sana.
Hatuendi kazi, tuko kwa milango.
Na mimi nikiwa kama ni mwananchi, imeniathiri mahali pakubwa sana.
Nimefanya fanya mjengo, after 2 weeks ikaisha.
Hasa tukiwa hapa kama sisi wana bodaboda, kazi imerudi chini.
Imefanya uchumi iko chini, hakuna kusherehekea siku hizi. Watu watakaa tu kwa nyumba, watu waombe tu kwa nyumba.
Hakuna lolote lenye tunaweza fanya, lakini tunaomba Mungu hii mambo itaisha.
Take care of this mother who also care for us, who give us food, who give us plenty, everything.
Anything related to making Earth a better home for us all.
This Earth Day celebration remind us that we are all connected.
Ilikuwa Aprili 22 mwaka wa 1970 ambapo wanafunzi wa chuo kikuu na mamia ya wenyeji kule Amerikani waliandaa maandamano kwa sababu ya ukosefu wa mazingira bora na walitaka mikakati maalum ya kulinda sayari iwekwe. Hapo ndipo siku kuu ya kusherekewa dunia almaarufu Earth Day imezinduliwa rasmi, na ikumbuke siku hii inasherekewa kila mwaka Aprili 22. Ikiwa ni miaka 50 baadaye, siku ya Jumatano Aprili 22 mwaka huu, sikukuu ya kusherehekea dunia iliadhimishwa kote ulimwenguni. Shirika la Justice, Peace and Integrity of Creation hapa nchini Kenya wakishirikiana na runinga ya Capuchin, Chuo Kikuu cha Catholic University of Eastern Africa, shirika la Global Catholic Movement na mashirika mengine mengi waliweza kuandaa sherehe hiyo ifanyikayo kila mwaka mwezi wa Aprili katika Chuo Kikuu cha Catholic University of Eastern Africa hapa jijini Nairobi.
Yeah, today is an important day, especially that it has come in a critical moment where the world is suffering of this COVID-19. All countries in trouble. We are all concerned and we are crying with the same voice. Maybe there is somewhere human person has gone wrong. So today it is an opportunity for people to remember the solidarity, to remember to take care of human being, of people and the planet.
It is very important even in terms of advocacy, in terms of reminding people about the importance of taking care of the environment, because we tend to take care, I mean, things for granted. When we are celebrating these days like Earth Day, is to just remind people, right? To sensitize people on the import of taking care of the environment and our Mother Earth.
Ni sherehe ambayo huvutia halaiki ya watu ikiwemo wanafunzi wa shule za msingi na vyuo tofauti tofauti humu nchini. Ila mwaka huu kwa sababu ya virusi vya korona haikuweza kusherekewa kama kawaida, kisa ambacho kimesababisha sherehe hii kusherekewa kwa njia ya mtandao.
We used to take field action. We used to organize big forums, summits, tree planting when we are celebrating. But this time it is impossible because we can't go out, we can't gather people. It is restricted, but we care about people's life, the safety of everybody. So the action we are taking, it is an online action.
It's usually a huge convocation. It's only now this time because of the COVID pandemic. Now we are going to stream it online, although we reach so many people. You know, technology, the need and problems are the mother to invention. So we are reaching out to so many people globally, although we would have also wished to have some students allowed, but now we couldn't. But whatever they are, they are following it through the YouTube because we will be streaming it live.
Kulingana na wao, ni jukumu la kila mtu kulinda mazingira yetu kama njia moja ya kushinda magonjwa na majanga ya asili.
I'm giving this to leaders of this world. Time has come for them to realize that there is much to do after this COVID-19 in terms of taking care of people, issues of justice, issues of human rights, so that the climate change Will no longer be issue. The effort they are using to beat this, to fight this coronavirus, let it be also the same effort they will use to take care of our common home.
Help people all over the world to live in harmony, to live in peace, take care of the environment.
Today being Earth Day, we are here to talk on anything related to making Earth a better home for us all. For us as young people at the Catholic University, we have decided to call upon the church through the action we are taking today, through music, that they're supposed to move from the fossils, which are non-renewable energy, to renewable energy, for example, using solar. That is what we are talking about today. And that is the smallest way we can do for us as students to make the world the better place for us.
Uharibifu wa mvua ukiendelea kushuhudiwa katika eneo tofauti tofauti ambapo wengi wamepoteza mali na wapendwa wao. Wenyeji wa Mororo katika wadi ya Sala, kaunti ya Tana River wanapitia changamoto si haba. Mwanahabari wetu Michael Ndengwa anafuatilia haya kwa maelezo zaidi. Kwa uvumbuzi wa habari katika runinga ya Capuchin, mimi ni Arbe Bonaya.
Corona imeathiri kazi yangu.
Imetupata kwa hali nyingine mbaya sana.
Hatuendi kazi, tuko kwa milango.
Na mimi nikiwa kama ni mwananchi, imeniathiri mahali pakubwa sana.
Nimefanya fanya mjengo, after 2 weeks ikaisha.
Hasa tukiwa hapa kama sisi wana boda boda, kazi imerudi chini.
Imefanya uchumi iko chini, hakuna kusherehekea siku hizi. Watu watakaa tu kwa nyumba, watu waombe tu kwa nyumba.
Hakuna lolote lenye tunaweza fanya, lakini tunaomba Mungu hii mambo itaisha.